Najua kiatu nacho ni barakoa ya miguu. Kwa nini tunavaa viatu? Viatu ni kinga, hamna zaidi. Yaani kiatu ni kinga. Usipovaa viatu magonjwa mengi sana angekuja. Chandarua, tunatumia chandarua. Kulala ndani ya chandarua, tofauti yake na barakoa ni nini? Kumbe chandarua nacho ni barakoa tu. Sasa hutaki barakoa lakini uko ndani ya chandarua. Hutaki barakoa lakini umevaa kiatu. Hutaki barakoa lakini umefunga makomeo kwenye geti, kwenye milango. Zote hizo ni kinga. Yaani ile milango na makomeo yote ni barakoa. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano imetoa mfano mzuri sana kwa kufanya kikao na barakoa. Na sisi wengine wote tuzingatie kinga. Katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno sayansi linatokana na neno la Kilatini linaloitwa scientia. S C I E N T I A, scientia. Neno scientia la Kilatini maana yake maarifa. Kwa maana nyingine, Hosea 4:6 anaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, tungeweza kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa sayansi. Maana sayansi maana yake maarifa. Bila maarifa ni rahisi sana kuangamizwa. Na tunapokuwa katika hali hii ya corona, ndugu zangu, watu wengi hawaelewi corona ni kitu gani. Sisi tunapokuwa katika huduma za kichungaji tunaona watu wanakuwa katika hali ya kufa kwa corona. Mtu anayeugua corona, kama ungemuona anapokuwa karibu kukata roho, anakuwa na ujumbe unaofanana. Wengi wanasema hata kama mtu ni adui yangu kiasi gani, nisingetamani augue corona. Ushuhuda wa kila mtu anayeugua corona kwenye mapafu, anakuwa kama anasikia nyuki 1000 au zaidi wanashambulia mapafu. Mapafu yanawaka moto, anakuwa kama vile amefungiwa kwenye moshi na kule juu kumewekwa kifuniko, anavyohangaika kutafuta ile pumzi. Ni kifo cha mateso ya kutisha. Kwa maana hiyo sasa sio kitu cha kufanyia mzaha. Tuwasikilize wataalamu kwa nguvu zote, na hata sisi tutakapokuwepo katika mkutano mkuu twende na ujumbe huo sehemu zote, kwamba watu wazingatie maelekezo ya wataalamu. Corona sio kitu cha kufanyia mzaha, ni kitu cha kuweka nguvu kubwa, kuweka kinga ili tujiepushe na kile ambacho kinaweza kuepukika.